Hakuna adui anayefurahia kukuona unatembea. Hakuna adui anayefurahia unakuja ibadani. Hakuna adui anayefurahia unainua sauti yako kumuita Mungu. Nataka niongee na mtu mmoja aliye na imani. Hakuna adui anayefurahi kuona wewe unacheka, kuona wewe unatembea kwa imani, kuona wewe unakalia kiti cha ibada, kuona wewe unainua mikono yako kumuita Yesu. Hakuna adui anayefurahi kuona hata unakula chakula ulicho nacho. Hakuna adui anayefurahi kuona wewe uko ndani ya ndoa yako. Kimaombi yake makubwa adui ni kuona umeanguka, ni kuona unatabika, ni kuona unalia machozi mbele yake, ni kuona umekata tamaa. Ndio maana kuna mtu amekata tamaa, ndio maana kuna mtu amechoka, ndio maana kuna mtu anasema leo ni ibada yake ya mwisho, asipojibiwa leo hawezi kusogea hapa tena. Elewa, ni adui hatamani kuona. Mungu anasema na hiyo nafsi yako. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Hata kama liwe kubwa, hata kama liwe zito, hata kama liwe limejaa radi na moto. Ndio maana ule moto uliowashwa na kina Nebukadneza ndani ya tanuru, mlango ulitokea. Na mlango ulipotokea, wale waliosababisha kuwatupa watumishi wa Mungu walilambwa na ule moto waliowasha. Ule moto waliowasha uligeuka kuwa laana kwao. Na leo ninaona kabisa kila adui aliyekutupa ndani ya matatizo hayo, yale matatizo yanaenda kurudi kwenye maisha yake. Nebukadneza anauliza, mmetupa wangapi ndani ya tanuru? Wale wafuasi wanasema tumetupa watatu. Nebukadneza anawaambia, mbona ninaona watu wanne na ninaona mmoja ana sura kama ya miungu. Wale wengine wanaangalia hawaoni mtu wanne. Na ndivyo Mungu ananiambia, wengine hawataona huyo anayeenda kukunusuru, lakini huyo mchawi, huyo Nebukadneza wa familia, huyo Nebukadneza wa ukoo, huyo Nebukadneza ambaye ni mganga, yeye atamuona yule ambaye anakata kamba za mikono yako na miguu yako. Nebukadneza bila aibu anasema, naona watu wanne. Wakati wanatupa kina Shadrach, Meshach na Abednego, watu walifurahi, watu walicheka. Mateso unayopitia ni furaha kwa adui zako. Maumivu unayopitia ni furaha kwa maadui zako. Ndoa zako kuharibika ni furaha za maadui zako. Lakini mwisho wa furaha ya adui zako, Mungu ananiambia ni leo. Mwisho wa vicheko vya adui zako, Mungu ananiambia ni leo. Mwisho wa furaha ya wabaya wako. Wewe unanielewa, unielewi? Wewe unanisikia, unisikii? Wewe umekata tamaa, hujakata? Wewe umefiwa, hujafiwa? Leo natamani iwe ni siku mbaya kwa adui zako. Inuka juu, ambia watu watatu, waambie leo ikawe ni siku mbaya kwa adui zako wote. Inuka tu juu, mama yangu uliyekaa na baba yangu. Inuka, haijalishi kuna mahali ambapo ulikuwa umekwama, haijalishi kuna mahali ambapo ulikuwa umepoteza tumaini. Mwambie mwenzako, leo ikawe siku mbaya kwa maadui zako. Hayo maisha yako unayopitia mama, hicho kilio na msiba uliobeba, hayo mapito na maumivu ulionayo, sioni kama uko peke yako kwenye hiyo shida iliyokamata mwili wako, kwenye hiyo shida iliyokamata nguo zako, kwenye hiyo shida iliyokamata damu yako. Ninaona mtu wa pili, ninaona malaika, ninaona malaika anayetetea na kukata kamba ulizo nazo. Kuanzia leo anza kuona uko na malaika, anza kuelewa hauko peke yako.
Kubwa, hata kama ulali usingizi, hata kama umefukuzwa kwa ajili ya kodi, umeaibishwa na kutupiwa vitu nje, umepoteza kila kitu, anza kuona hauko peke yako. Hauko peke yako shujaa, hauko peke yako mama, hauko peke yako baba yangu, hauko peke yako binti. Leo nina habari njema, hauko peke yako, hauko peke yako. Kila waliokusukuma kibiashara, waliokusukuma kiafya, waliokusukuma kindoa, waliokusukuma kimaendeleo, waende wakastaajabu ya kwamba uko hai.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hauko peke yako.
Amen.
Arabakashakaya baba. Hauko peke yako mama.
Amen.
Hauko peke yako.
Amen.
Hata usiku uwe mrefu kiasi gani, hauko peke yako.
Amen.
Na adui zako waende wastaajabu mapema.
Amen.
Mwambie mwenzako leo kabla hujatoka hapa, elewa hauko peke yako. Hautembei peke yako. Hata ulivyokuwa kwenye matatizo haukuwa peke yako. Hata msiba ulioupata hauko peke yako. Mwambie hautakuwa peke yako. Mwambie acha waje tu, acha wawashe moto wao, acha waandae matanuru yao, acha walete magonjwa yao, acha walete vipimo vyao, lakini siko peke yangu. Ye Danieli 3:23. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Baada ya kukamatwa wakaunganishwa mashati, mzega mzega, wakaunganishwa mashati, huyu akafungwa huku na mwingine akafungwa kule, halafu akasukumwa, sio wakawekwa, wakatupwa. Inawezekana uko hapa, kuna mahali umetupwa ndani ya tanuru la mateso, ndani ya kilio kizito, ndani ya ndoto mbaya, ndani ya mizigo mizito. Leo unaenda kutoka kwa damu ya Yesu.
Amen.
Iwe walikutupa au walikuweka au walikuhifadhi, leo lazima wastaajabu kwenye maisha yao.
Amen.
Ninaongea na watu wenye imani ya leo leo wajibiwe hapa.
Amen.
Siongei na watu wenye imani ya nini ya kesho. Naongea na watu wenye imani ya leo leo.
Amen.
Kwamba ni leo natoka hapo wanaingia kwenye uponyaji.
Amen.
Hata yule jambazi aliyesulubiwa msalabani akiwa na Yesu alimwambia Yesu, na mimi ninaomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia yule jambazi, haijalishi ilikuwaje, kwa kuwa umeonyesha kuwa na moyo wa toba, na mimi leo ninasema mahali nitakapokuwa na wewe utakuwepo.